Okay, kwa sasa tunaingia patanisho na yule ambaye tunampatanisha hapa ni huyu anaitwa nani? Pole. Amesema anaitwa Evans, ana miaka 43 na anasema angependa kupatanishwa na mke wake, na anasema eti alikuwa sijui mke wake alikuwa anamchunguza kwa simu ama aende alikuwa anamchunguza. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu nisikie sauti yake aweze kutuambia nini ilitokea na tuone vile tunampatanisha. Kwa hivyo naomba Bwana Evans tafadhali, tayari na kupigia simu pale, hebu shika simu yetu tueleze mambo yako na tuone vile tunakusaidia.
Hello?
Yes, Bwana Evans.
Yeah.
Naona SMS yako unasema eti mke wako ndiye alikuwa na kushuku ama ndio ulikuwa unashuku mke wako?
Ni mimi nilikuwa na shuku ile message nini ile kuchati yake ile ya simu.
Oh, alikuwa na chat sana kwa simu.
Sasa hiyo ndio ikaniletea shida wakati nilimwambia hiyo mambo sio poa. Akasema mimi namuita kwamba yeye ni mtu ya kutoka nje, lakini nilikuwa naangalia ile mambo na kuchati na yeye ni mtu ameolewa. Nikaambia hiyo sio mambo mzuri. Alafu na kuongea na watu sana kwa simu na mimi nipo kwa nyumba. Hiyo kitu ilifanya nikamkatasha na akisikia vibaya.
Kisha baadaye akaondoka.
Baadaye akaondoka tu akaenda kwa hata ni mimi nilimpa fare. Hiyo wakati wa corona, wakati wa mwanzo mwanzo,
Kwa hivyo hadi wa leo hajarudi.
hajarudi bado.
Okay, na ukijaribu kumpigia anasemaje?
So yeye anasema watu wa kwetu waende kwanza waongee. Sasa hapo ndio nikashindwa, hatukukosana, mbona anasisitiza watu wa kwetu waende kwanza na mimi sikumfukuza. So hapo nikaona labda kuna vile labda yeye anajua na mimi sijajua bado.
Kwa nini unakataa kwenda kuongea? Si labda anataka tu muende muongee kwa sababu ya mambo ambayo una nini? Inakufanya umshuku. Kwa nini hamjapanga?
Sasa mimi nilikuwa nafikiri kama ingelikuwa vizuri yeye angekuja kwanza, alafu sasa ndio haya mambo mengine kama wazazi wangu kwenda, kwa sababu sikumfukuza.
Aliondoka mwenyewe.
Hata mimi ndo nilimpandisha fare. Alienda tu ni kama anaenda kutembelea watu wa kwao. Lakini wakati alifika huko sasa ikawa tena arudi.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafute, tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh. Haya, usikate simu tafadhali eh.
Asante, asante. Siwezi.
Haya, shikilia kidogo tu tumtafute mke wako tusikie anasemaje. Haya, kwa sasa
Please enter your complete PIN number.
nampigia huyu mke wa Bwana Evans ambaye aliniambia anaitwa nani huyu? Oh, anaitwa Mbone. Kwa hivyo Mbone, naomba ushike simu yetu ili tuweze kuendelea na patanisho hapa.
Hello.
Hello Mbone.
Yeah.
Najua unajua ni nani anaongea na wewe, si ndio?
Yeah.
Sasa
Kunyamaza.
Mbone.
Yo.
Huyu ni Gidi wa Radio Jambo.
Yeah.
Sasa kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa.
Yeah.
Anasema mwaka moja umeenda kwenyu haujarudi. Kwani nini inaendelea Mbone?
Huyo mwanaume nilimwachia nafasi kulingana na maongezi yenye aliongea kwangu, na akaongea vibaya sana hadi mtu akafikia upande wa kutusi wazazi wangu, na akawa anasema kuna watoto ambao sio wake.
Kati ya watoto wako ambao umepata na yeye, mna watoto wangapi?
Yeah. Yeah. Na watoto wanne.
Wanne.
Yeah.
Okay, kwa hivyo anasema kati ya watoto wanne kuna wengine ambao si wake.
Kitu mbaya sana yenye ilinisumbua roho ni wakati mtu alisema nimetoa mimba. Iwapo mtu ukitoa mimba huwa unaumia na unaweza lala chini hata kama ikiwa mbaya sana kwa siku 2 au 3.
Na sikuwahi zingatia kufanya kitendo kama hicho, na sikuwahi toka nje ya ndoa yangu hata kwa siku moja.
Mm.
Nimekaa na mwanaume miaka 14 ili hali hata kuchukua hatua ya kujua huyu ni mwanamke wangu, nitembee kwao, hata akuje tu aambie wazazi nimekubali nakaa na mtoto wenu, hata kama sina kitu ya kulipa, lakini muamini, hata aandike tu mahali kumaanisha huyu ni mke wangu, hajawahi fanya kitendo kama hicho.
Mm. Mm.
Mwanaume akikuja kwetu anakuja ni kama mwenye anafukuzwa, hata kusema anakuja kuja kama mgeni ni vigumu sana.
Mm.
Lakini kwa hayo yote, upande wake wote nilikuwa nimeona maskini wake, nikaona hainijalishi, mradi muwe kwa maisha, ndoa yenu ikiwa ya furaha inakuanga kitu ya maana kuliko mali yenye itafanya mtu ulie machozi.
Mhm. Mm. Okay, kwa sababu yeye ametuambia wewe kazi yako ilikuwa tu ni kuchat chat na wanaume, kupiga piga simu hapa na pale, na akakukataza, na hiyo ndio huenda labda ilikukasirisha.
Wakati aliona mimi na chat na wanaume, ndiye akasikia kitu kama hiyo ikamuuma.
Mm. Mm.
Kuna wakati alisikia nimewahi lala na mwanaume hata kwenye siku moja.
Kwa hivyo unasema kuchat.
Na kitu ya pili,
Ngoja kidogo, yuko hapa kwa line. Bwana Evans, mke wako anaongea, ningependa uongee na yeye pia tafadhali, ongea na yeye.
Yeah. Oh, Mama Grace.
unajua nini? Mi siwezi endelea kuongea vitu ya ujinga, na huwezi nipeleka kwenye redio watu wanisikilize, ili hali hata barua ya kuandika ulinioa hakuna. Na matusi yenye mlinitusi na matusi yenye ulifika mahali ukasema mamangu anipe bwana mwenye anaona ni mzuri, ilinitosha. Na kama umeenda hapo ndio at least ya uhusiano irudiane. Baba Grace, nimesha move on na maisha, wacha nikwambie hivyo sasa leo.
Ah.
Yeah. Kama ni kuoa, sio mwenyewe uliniambia unaweza oa, hata unaweza oa mtoto kuniliko. Sasa wewe huyo mtoto muishi naye. I'm fine.
Aya.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
We.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, Evans Mbone amekata simu.
Halo?
Amekata simu na kuna mambo mengi ameongelea hapo, na hayo yote huko umeniambia. Kumbe kuna mambo mengi ambayo uko unafanya Bwana Evans, eh?
Oh, sasa bwana Gidi, unajua unaona kuna kitu yenye yeye amekubali.
Mm. Mhm.
Amekubali alikuwa na jati na watu.
Mm.
Hiyo mimi nashukuru amesema mwenyewe. Unajua kama umeoa mke.
Lakini hii kitu hii ya kuchat ni kitu kidogo tu. Kuna mambo mengi anasema uwajibiki, ndugu yangu, uwajibiki pale nyumbani. Eh?
Oh, sasa mimi ni mtu niko sawa Gidi.
Eh. Wacha nimpigie.
Na ukitaka kujua
Ngoja kidogo, wacha nimpigie kwanza tena. Tafadhali shikilia hapo kidogo tu nimpigie tena.
Please enter your complete PIN number.
Mbone amekata simu, inaonekana amekasirika, lakini wacha tumtafute. Tusikie maongezi yake bado. Na naomba Mbone, najua unatusikiza, tafadhali shika simu tuongee, tumalizie vizuri. Hata kama tayari ushaamua, ningeomba labda tuweze kumalizia vizuri ili jamaa aweze kuelewa. Kwa hivyo tafadhali Mbone usi...
Hello?
Haya Mbone, pole pole, najua ulikuwa umekasirika hapo kidogo, lakini usikate simu tafadhali, eh?
Yeah.
Naomba tu.
Yeah.
Naomba tu. Kwa hivyo wewe unasema huyu ndugu hakuwa anawajibika pale nyumbani. Eh? Mbone hakuwa anashughulikia mahitaji pale nyumbani, na pia hiyo mambo ya kusema eti uliavya mimba, na pia hakuwa anashughulikia.
Yeah. Yeah.
Unasema vile alisema mtoto mmoja sijui wawili si wako, yani wake. Hello, Mbone unanipata?
Alisema watoto, kuna watoto wenye sio wake.
Mm.
Na kitu yenye ilinifanya sana, nilikuwa mwanamke wa ndoto kwa huyo mwanaume, unasikia?
Mhm.
Nilimpata akiwa chini sana, but nilijaribu kuchukua hatua hata ya kumsaidia mpaka pesa zangu zinafanyia yenyewe biashara tuendelee.
Mm.
Hiyo vitu yenye anasema ya kuchat ni kwa sababu sikukuwa na furaha kwenye ndoa yangu.
Oh.
Alikuwa anafika kwa nyumba anakaa kwa kiti. Mkianza kuongea naye mtu anaanza kukuongelesha vitu tofauti. Mtu hataki ukuwe na furaha, hataki muongeleshane.
Mm.
Anakuchukua ni kama mkiongea naye mnakosania kitu yenye ni ya maana sana, anataka kujistarehesha tu akiangalia TV.
Ah, kwa hivyo hiyo
Ilichukua hata mimi kuchukua simu yangu ni chat na watu, na chat yenye nilikuwa na chat nao sikuwa natongozana na wanaume. Mnaelewa kawaida Facebook mtu anaposti kitu and then mnajibu na then unapata mwingine anarudi ana comment kwa vitu zenye umepost, and then mnaanza kuongeleshana na mtu.
Mhm. Kwa comment. Mm. Mm. Ah, kwa hivyo
Ilifika mahali hiyo simu hata kama ni WhatsApp nilikuwa na chat na watu, ndio namwambia bwana vitu zenye watu wameweka kwa status aangalie.
Mm. Mm.
But ujinga yake ilikuwa ni akiona message nyingine inaingia anamwambia tu fungu yako hiyo nione. Ni kama mtu ananishuku mimi ni malaya. Then akakuja mpaka akaongea na wazazi yangu, akawapigia simu akawaambia huyo ni malaya, anafanya malaya akiwa kwangu. Nikamuuliza malaya gani nilifanya? Na mumuulize wakati anaongea hivyo ni nini nilibeba kwa nyumba yake, hata kama ni moja aniambie.
Okay. Kwa hivyo mbone
Kama ni manguo zangu zote nilimwachia.
Okay, mbone.
Hiyo nyumba venye nilikuwa nimeitengeneza kama mwanamke nilimwachia ikiwa hivyo. Na nilimwambia sitachukua chochote, aendelee na maisha yake.
Haya, mbone. Mm. Okay, mbone najaribu kuelewa. Kwa hivyo wewe unasema hizi kuchat chat ambayo analalamikia ilikuwa ni kwa sababu amekuacha, amekulenga, akushughulikie, yeye anaendelea na mambo yake, wewe ukaamua kuchat chat na si kwamba ulikuwa na chat na wanaume.
Yeah.
Okay. Haya, kwa hivyo bwana nani? Bwana Evans, eh?
Yeah.
Mke wake tayari amejieleza pale. Sasa sijui unataka kumwambia nini?
Upande wangu
Mwambie tu tafadhali.
Mama Grace. Halo.
Ongea, mimi nakusikia.
Hiyo maneno unasema mimi eti watoto wengine si wangu. Mimi hakuna siku mimi nimewahi kukutamkia kitu kama hiyo.
Uulize.
Na ngoja kidogo. Alafu kuhusu kusema eti mimi nilisema wewe ulitoa nini ujauzito, mimi sikusema, lakini shida ilikuwa kuna siku ulikuwa mgonjwa sana kwa nyumba kabisa, karibu hata yani ulikuwa hali mbaya kabisa, na nilikwambia we nikulete hospitali, wewe ulikataa, ukasema
Wewe unazidi kuniongelesha vitu ya ujinga, hakuna kitu unaniambia. Unanisikia? Nilikuheshimu kama mume wangu lakini hukuona. Nilikuheshimu na mpaka nikafika wakati nikakupa karibu miaka 4 ya kubadilika na hukubadilika. Hiyo maneno yenye unasema hukusema uliyaongea yote. Nimekuambia nilikuachia nyumba na kila kitu, uendelee na maisha yako. Kama ni manguo zangu siziko huko. Ukafika mahali ukaniambia unaweza oa mtoto mdogo. Kwa hivyo muoe uendelee na maisha. Na mimi yangu sahau na usahau na usahau. Watoto tangu watoke huku, unajua kama watoto wanasoma, unajua kama wanakula, unajua kama wanavaa. Hata sasa hivi unajua ni shule gani uliwahi ingia. Wewe wachana na maisha.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Haya, Bwana Evans,
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
yeah.
hii kesi yako imeshindikana kwa sababu huyu mke wako ana hasira sana, na hata vile amekata simu mara ya pili, sioni haja kumpigia tena. Hii kesi yenyu ni tofauti na inaonekana kuna mambo mengi umenificha.
Unajua Bwana Titi, mimi huwa ninaenda kanisa na mimi mambo yangu huwa sifichi.
Mm.
Mimi huwa ninataka niongee
Ingekuwa ufichi mambo yako, ungenieleza mambo yote ambayo huyu mrembo wako ameniambia. Wewe unaniambia tu eti alitoka kwa sababu ulikuwa umempigia kelele, ati ulikuwa na chat na watu.
yeah.
Lakini kuna mambo mengi ambayo imekuwa ikiendelea katika mahusiano yenu, na vile amezungumza yeye ni kama asha move on by the way. Na sijui kwa nini namsumbua sumbua na simu. Nimempigia mara ya pili ameweza kushika, lakini vile anazungumza ni kama asha move on ama bado ana hasira.
Mimi lakini kulingana na vile mwenyewe ameongea, yeye ame move on.
Mm.
So mimi nilikuwa nataka nisikie hiyo habari ndio hata nami nikifanya ABCT asiseme ilikuwa namna gani,
Mhm. Wewe uweze kujipanga.
mimi pia nijipange. Unajua, unaweza enda mahali kumbe mtu ashaongea huko mambo mengi, hata ugongwe huko.
Mm.
Kwa sababu mimi kama mwanaume nimefanya majukumu yangu yote, hata akiwa kwangu alikuwa anakaa smart.
Lakini amezungumzia, amesema hata watoto ambao ameenda nao haujui kama wanaenda shule, haujui wana kula namna gani, wanavaa namna gani.
Sasa kitu ya kwanza mimi sikumfukuza.
Mm.
Alafu kuna wakati aliniambia anataka pesa ya shule
Ehe.
Nikamwambia nipatie namba ya headmaster, alafu pesa niyo ninatuma kwa shule direct.
Mm.
Unajua alikataa tena.
Mhm.
So nikaona sio mambo na shule, lakini pesa ya watoto mimi huwa ninatuma.
Unatuma wapi?
Huwa ninatumia mama yake mimi, labda mama yake basi huwa amwambii, kwa sababu line yake aliniambia siko na fuliza ama kitu kama hiyo, lakini sasa mama yake ndio mimi huwa natumia pesa.
Mm. Unajua hiyo unasema tu kwa sababu hayuko hapa. Angekuwa hapa angetupatia labda ukweli wa mambo, lakini time pia imeenda, kwa hivyo sidhani kama ni vyema kumpigia tena. Vile amekasirika, hakuna haja, na ameweza kushika mara mbili.
Ya
Kwa hivyo wewe ushasikia msimamo wake, itabidi labda uweze kuchukua mwelekeo kulingana na uamuzi wake, ama kama unataka basi unaweza mpigia simu baadaye muweze kuongea zaidi, ama pia ungoje maoni ya wanajambo, watakuwa wanatoa maoni baada ya habari za saa 3.
ya ya ya. Asante, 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 niko sawa.
Hiyo itakuwa sawa. Haya basi, asante sana na pole sana kwa hayo mambo yote ambayo umepitia. Haya basi, msikilizaji, najua umefuatilia fuatilia upatanisho. Huyo mwanadada vile anazungumza ni kama huyu ndugu alimkasirisha sana, na kuna mambo mengi apart from hiyo tu mambo ya chatting, kuna mambo mengi ambayo iliendelea pale, na yeye anasema tayari alikuwa ashafanya uamuzi na anasema taki mambo ya huyu ndugu tena. Kwa hivyo baada ya habari za saa 3 ningependa kupata sauti yako kuhusu hiyo patanisho. Namba ya simu ni 020 44 45 975.